Vipi Tanzania? E bana, mimi ni Uniqgal na kuelekea Mr and Miss Agriculture and Awards 2023. Mambo ni fire, mambo ni moto. Siku ya leo nimetembelea sehemu moja ambayo ni Kasanga Morogoro, tukiwa na shamba darasa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Seedco ambao wao wametoa mbegu za kusababisha eneo hili hapa lionekane kama ambavyo unaona. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Asili Growers ndio wamenivalisha kutoka kichwani mpaka miguuni, usalama wako uwapo shambani. Nyuma ya kamera tuko na Thomas Graphics, lakini pia niko na moja ya mdau mkubwa kabisa ambaye nakwenda kupiga naye story kuhusiana na swala zima la Mr and Miss Agriculture and Awards 2023. Mambo vipi brother?
Freshi mzima.
Mzima? Jina lako brother?
Kwa majina naitwa Josephat Ryoba au Bwana Shamba Ryoba.
Okay. Bwana Shamba Ryoba. Wewe ndo mdau mkubwa kabisa wa Mr and Miss Agriculture and Awards 2023.
Ya kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu, mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Asili Growers Limited ambao ndo waratibu wakuu.
Yeah. Okay. Okay.
Ingawa tuna washirika wetu ambao ni wengi na tunaratibu hili shindano la Mr.
Sawa.
and Miss Agriculture 2023.
Okay, anataka tujue kwanza kwenye changamoto zima la kuandaa hii swala la Mr and Miss Agriculture and Awards 2023.
Tutaenda mbali, niseme changamoto zipo na zingine ni hali, lakini changamoto kubwa ni rasilimali fedha.
Yeah. Okay.
Kwa sababu rasilimali watu tunayo, tuna vijana kutoka vyuoni na vijana ambao wameshamaliza, kwa watu wapo kabisa timu ya kutosha ambao tunaweza kufanya jambo. Sasa tunapofika kuna yale masuala ambayo yanahitaji rasilimali fedha, kwa ndio tunakuwa tunakwama.
Okay. Kwa nini ukaita Mr and Miss Agriculture?
Kama unavyoona sasa hivi vijana wengi wanamaliza vyuo, vijana wengi wapo mtaani wanapenda kujiajiri, ila vijana hawapendi kusoma kwenye majono, kusoma kwenye vitabu, hawapendi kusoma.
Yeah. Yeah.
Yani hata mimi mwenyewe ni kijana sipendi kusoma, ila kama kuna story yenye burudani burudani kidogo nitafuatilia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukaona namna gani tunaweza tukalinki tukatumia picha zaidi.
Okay.
Tulikuwa tunajikiza zaidi kwenye picha. Zile picha sasa tuwe na mamodo ambao wale modo watakuwa wanapigwa picha, zile picha mtu akiona haya mahindi mazuri, mahindi yamelimwa kama haya tuliyopo hapa Kasanga.
Okay.
Baadaye watu wanakuja wanapigwa picha hapa. Baadaye zile picha tunaweka kwenye majono, tunaweka kwenye vitabu, mtu atajifunza pale, mtu ataelewa. Kwa hiyo ndio tukaita Mr.
Okay.
and Miss Agriculture. Kwa hiyo inakuwa inajumuisha sanaa na kilimo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo ni vya burudani na vingine ambavyo ni elimu kabisa ambayo ni ya kilimo.
Okay. Okay. Kulikuwa na swala zima la ku drive crazy. Ile issue ilisha wapi mzee?
Ni kweli kila human being ana feelings, si ndio? Na sisi pia ni vijana kama nilivyosema, sijafikia hata 30.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mapenzi ni changamoto hata kwangu pia. Kuna wakati mwingine nakuwa na moyo sina wa chuma, nina moyo wa nyama.
Yeah.
Wakati mwingine mapenzi kidogo waga yananiendesha na mimi. Kweli ni kweli, najua. Kwa hiyo unajua wakati mwingine peace peace kidogo nakuwa una fall in love.
Okay, tuende kwenye swala zima la kusoma na mti. Ni kampeni ambayo unachangia miti ya matunda ambayo itasababisha itapandwa kwenye mashule.
Ndio.
Wewe kama kiongozi kutoka Asili Growers, kwanza unaifahamu kampeni?
Nashukuru naifahamu na nimekuwa kama niseme kama kuna barozi kinara anaitwa Barozi ya Chage Alex Chage, na mimi ni mwelimishaji kinara.
Okay. Yeah. Okay. Sawa.
Ingawa hicho cheo hakipo na kitambuliki, ila mimi ni mwelimishaji kinara.
Sawa.
Nimekuwa nikitumika kuelimisha mara kwa mara namna gani miti inaweza kupandwa kitaalamu, mtu fanyeje mti, tuutunzeje.
Yeah.
Pia tumefanya kwa maeneo mengi. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tumepanda miti ya kutosha.
Sawa. Sawa.
Pia hata wilayani Kisarawe tumepanda, hapa Morogoro kwenye shule baadhi tumepanda, na pia Mheshimiwa Waziri Jafo tukiwa Kilakala Sekondari kwenye Soma na Mti alipongeza juhudi zetu, na sisi tukasema kwamba kama wakulima wa Asili Growers tuunge mkono hizi jitihada kwa kuchangia miche ya matunda 1000.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Sawa. Okay.
Ila hatuwezi sisi wenyewe, tunaamini kwamba tuna wakulima wengine na tuna wadau wengine.
Okay.
Kwa sababu tuna wakulima wengine na tuna wadau wengine, kwa hiyo tunamkaribisha mtu, tutakuwa na bonanza.
Sawa. Okay. Okay.
Hilo bonanza ili ushiriki, changia angalau mche mmoja tu wa matunda, aidha parachichi, embe au chungwa.
Sawa. Okay.
Chachangia ile miti unashiriki, halafu kutakuwa na michezo.
Sawa.
Watu wanacheza mpira wa miguu, watu wanacheza mpira wa pete, watu wanakimbiza kuku, watu wanavuta kamba, watu wanakula matunda kwenye kamba hivi.
Sawa. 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 Bana.
Umeona?
Yeah.
Hapo watu watashinda mbuzi of course.
Okay. Okay, mmejipanga sana.
Yes, tumejipanga kwa kweli. Sasa tunasema kwamba wakulima hatuna jambo dogo, jambo la wakulima ni letu sote.
Okay. Sawa sawa. Okay, shukrani kwa muda wako.
Asante, asante.
Okay, bana, mimi naitwa Uniqgal all the way kutoka Kasanga Morogoro kwenye shamba darasa la kuelekea Mr and Miss Agriculture and Awards 2023. Cha kufanya ni kubaki na Asili Growers kwa sababu ndio wanaotupa namna ya kuonekana kwenye kideo namna hiyo hapo. Nyuma ya kamera ni Thomas Graphics, ukiniita Uniqgal utakuwa umemaliza kabisa kabisa. Chao.